Akiwa bado na alama za damu mikononi mwake na kwenye nguo zake, Albert ni mmoja wa vijana walionyanyua majeruhi kwenye nafasi inayoitwa ya Uhuru mjini Bukavu kulikofanyika mkutano wa AFC M23, na hapa anashuhudia.
Haya ambayo yamepitika pa saizi yametushtua, yanatuvuruga mafikiri, yani hatujui tutaelekea wapi. Mimi nimeshuhudia zaidi ya watu 10 wanyangua tu wameumia vikali na ambao waliofariki.
Mkasa huu ulitokea takriban dakika 3 baada ya kuondoka kwa mratibu wa AFC M23 Corneille Nangaa na ujumbe wake. Innocent ni mkazi wa Bukavu ambaye alishiriki katika mkutano huo.
Tulikuwa tu pale tunastuka tu, tuko katikati, tunaona kitu moja inatoka kule yulu yulu ndio ilitokea na pika pale, tulikuwa pale watu kama 5 pale wanakufa pale sur place.
Wakazi wengine wanajiswali kuhusu tukio hili.
Kisha pale tukakuya wa soda ya AFC wakakaa biko tusekirize, biko natulindia, wakaangalia chini, kulikuwa ingine grenade ilikuwa pale, wao ndio waliangalia jinsi ya kuitosha kusudi isilipuke.
Misuli cha raisi chunda nguo baza kwa kongoni kuburi.
Unasikia wanakuambia 13 ndio wanadai.
Juu ya nini bachunge bitu biishe?
Je, nini abangi bifanye mwa
panda au ava?
Mabe kwa tulele magrenade yabo pale.
Jumatano jioni na hata leo asubuhi, jumbe mbalimbali zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwataka watu wasishiriki mkutano huo. M23 wameshotea kidole cha lawama serikali ya Kinshasa kuhusika. William Basimike, Bukavu, RFI Kiswahili.
Mnasikia Kiswahili ninasema? Mnasikia vile ninazungumza?